Nilipiga stori na shehe mmoja akawa anazungumzia hili kwamba wakati unaweza ukawa unafanya dua, unasoma Qur'an, majini huwa wanapenda kusogea sehemu hiyo, majini wanapenda sana kufanyiwa dua. Kuna kweli gani? Nikaona nikufuate shehe ili tuweze utupe majawabu kidogo. Je, ni kweli hili alilozungumza shehe kwamba ukiwa unasoma Qur'ani majini wanasogea? Kuna majini ambao wanapenda sana kusomewa dua, majini wanapenda sana kusoma Qur'an.
Unajua Maxi, kuna kitu kimoja kinasemwa vibaya sana kuhusiana na majini. Akili ya watu inawapa majini ni viumbe wabaya. Unaelewa eh? Akili ya watu inasema majini ni viumbe wabaya. Mtu akizungumzia majini tu anaonekana huyu mtu wa ajabu sana, anazungumza viumbe vibaya hivi.
Kwa nini anazungumza
Wakati majini ni viumbe vibaya. Kumbe maskini ya Mungu watu hawajui. Majini ni viumbe kama wanadamu.
majini hao?
Ni viumbe kama wanadamu. Na wao waliumbwa kwa lengo la kuja kumwabudu Mungu. Sijui umenipata?
Ndio.
Majini waliumbwa kwa lengo la kuja kumwabudu Mungu.
Nakupigia. Tuma message. Ndio.
Kwa hiyo majini ni kama wanadamu. Sijui umenipata?
Ndio.
Na wao waliumbwa kwa lengo la kuja kumwabudu nani? Mungu. Isipokuwa baadhi yao wameasi,
Oh. Kwa majini walikuja kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Baadhi yao wakaasi.
wakaasi. Wale walioasi wale ndio wanaitwa mashaitani.
Wale waasi.
Hakuna kiumbe kinachoitwa shetani.
Oh.
Shetani ni sifa anayokuwa nayo jini au binadamu aliyekataa mafundisho ya Mungu.
Ah. Kwa tunamuita shetani.
Shetani. Sasa wapo watu wanadhani kila jini ni mbaya. Wakristo wao wametupita sisi. Wao wanaongoza kwa kusema jini ni majini ni wabaya. Lakini ukiwauliza historia ya jini ikoje, watakwambia historia ya jini alikuwa malaika. Au sio hivyo?
Alikuwa malaika akaasi.
Asante sana. Shika neno kuasi. Kwa hiyo asili ya jini kwa mujibu wa Kristo na Biblia, kwa mujibu wao wa Kristo, malaika anakuwa mwema sio mwema. Kwa hiyo asili ya jini kwa mujibu wao kwanza alikuwa, alafu akafanyaje?
Mwema. Akaasi.
Akaasi. Sasa vipi wewe unasema kwamba huyu mbaya tu moja kwa moja, kumbe asili yake alikuwa ni mwema? Je, huku kuasi kwake hawezekani akarudi akamjua Mungu akarudi kwenye wema wake?
Inawezekana.
Sasa shida nini?
Oh.
Kuna shida hapo, watu wanashindwa kuelewa hapa.
Okay.
Kwa hiyo Qur'ani inaposomwa, Qur'ani inaposomwa Bwana Max, ni kweli majini huwa nao wanapenda kusikiliza maneno ya Mungu. Mazuri na mabaya kama wanadamu walivyo. Wako mazuri na mabaya, na majini ni wasomi sana, majini majini sana majini.
Eh?
Usiwasikize watu wasiojua chochote, hawajui majini, wanadanganywa danganywa tu.
Majini.
Hapo majini wanazuoni wakubwa wasomi. Shida watu wanadanganywa kwamba majini ni wabaya wote, hapana. Sasa kama wanasema wabaya wakati asili mnasema majini walikuwa malaika, sasa malaika anakuwa mbaya?
Alikuwa malaika.
Kwa hiyo jini kumbe asili yake alikuwa nani? Kwa mujibu wa Wakristo, si ndio hivyo? Sasa malaika anakuwa mbaya. Sasa si aliasi tu.
Okay.
Sijui umeelewa Bwana Max. Sasa kuasi kwake ndo kunamfanya sasa aendelee kuwa mbaya, hana mambo mazuri.
Kwani kila siku hata mbaya atakuwa anafanya mabaya siku zote?
Atakuwa anafanya mabaya siku zote. Wapo ambao wanaofanya mabaya na wapo ambao watakaofanya mazuri. Kwa hiyo kumbe unajua Wakristo wamewapa hadhi kubwa sana majini kuliko Waislamu.
Oh.
Sisi tunasema kwamba ni moja katika viumbe vilivyoumbwa na Mungu kuja kufanya ibada, lakini wao wamefika juu sana. Wamesema kwamba asili yao ni malaika, walikuwa wema wakaasi.
Malaika.
Sasa ukiasi ukirudishwa kwenye wema kuna ubaya gani?
Aliasi naye anaweza kaomba msamaha karudi.
Kwani hata sisi wanadamu hatuasi? Mbona tunamrudia Mungu?
Labda kuasi ni ile ya kumaanisha kwamba ameenda moja kwa moja, amekuwa na mabaya moja kwa moja.
Sasa ndo haiwezekani mtu kuwa na mabaya moja kwa moja na mema yake. Sijui unanipata? Ndio hicho kinachotokea. Ila ikisomwa Qur'an, majini wanakuwepo, wanasikiliza, ila Qur'ani nayo inaunguza mashetani.
Eh?
Qur'ani inaunguza mashetani. Maana wanapiga kelele, manake kile kisomo kinawaunguza wale wabaya. Kinawaunguza na kuwaulia mbali kabisa wale wabaya.
Na wanakufa kabisa.
Na yeye wakifanya masala kama wataki kutubu kuondoka katika miili ya watu, watakufa moja kwa moja. Sio umenipata Bwana Max? Qur'ani inawaunguza sana. Inawaunguza sana Qur'ani majini. Sana tena sana. Kwa hiyo wale wanaokuja pale wanaopiga kelele ni wale waasi ambao wanakuja kufanya uasi wao. Kwa hiyo wale sasa ikisomwa Qur'ani wanaungulia mbali.
Ni wale waasi wenyewe.
Waasi wale ndo wanakuja pale kuja kuleta ujinga wao. Mkisoma Qur'ani dua zile zinawaunguza moja kwa moja.
Uliwahi kuongea na jini?
Nitamuona wapi jini mimi nizungumze? Hakuna mtu anaweza kuongea na jini bwana.
Oh.
Hakuna mtu anaweza kuongea na jini. Unamuona wapi huyo jini uzungumze naye?
Labda kupitia vitabu vya
Haimna, huwezi kumuona jini. Unamuona wapi jini kuzungumza naye? Unless aamue kuja kwa njia ya kibinadamu ndo anaweza kujigeuza kuwa mwanadamu, kuwa nyoka. Wana uwezo huo wa kujigeuza kwa masaa fulani ya kuwa vitu kama, yani miili yao Mungu anajalia anaweza kujigeuza.
Masafa.
Ndio maana unamkuta hata mtu akiingiwa na shetani, unamkuta anapiga kile shetani anapita katika mishipa ya damu yako hii.
Okay.
Kapewa uwezo huo na Mwenyezi Mungu. Anaweza kupita kwa njia ya hewa. Kwa hiyo kunaambia kuonana na jini live eti kwamba jini huyu yupo hivi kimaumbile yake, haiwezekani kwa kitu. Kuna mtu anaweza kuona. Na ndio maana hata Mtume Muhammad alipokuwa anakutana na kuzungumza nao, hatujaambiwa alikuwa anaonana nao kwa njia gani, akutana nao vipi. Lakini akikwambia mtu nimemuona jini katika umbile lake, kuna mtu anaweza kumuona jini katika umbile lake.
Haiwezekani.
Muone na huwezi kupona. Hujui umbile lake kwanza likoje. Ameumbwa kwa miale ya moto. Unamuonaje? Sema sasa Max, tulichokuwa nacho sasa hivi ujanja ujanja mwingi kutokana na dunia yenyewe ilivyo leo. Ukimwambia mtu bwana mimi natumia majini kukutibia, mtu anakubali haraka sana, anaona majini ndio bora na wanatibia vizuri, kumbe ujanja ujanja tu sio na faida. Lakini mtu mwenye elimu na ujuzi wa tiba ni bora kuliko jini.
Umesema?
Mtu ambaye anajua elimu na anajua kutibia kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani na Mtume ana uwezo mkubwa kushinda jini.
Oh.
Jini ana uwezo mdogo sana kwa mwanadamu, lakini kwa mtu ambaye mwenye elimu ya kujua kwamba tunatakiwa tufanye nini, jini huyu kaja hivi tumfanyeje.
Elimu.
Ni kweli mashetani wanafanya kitu kibaya sana, watu wanafunga sana vitu vingi sana. Mimi wanakuja hapa, mtu anapandisha, unamuuliza wewe kwa nini umemwingia huyu? Oh, mimi nimempenda, sijui nini, huyu mwanamke wangu sijui nini. We mkeo huyu mahali umempa nani mpaka huyu awe mkeo? Basi purukushani zinakuwa kubwa, anakuja sana.
Ukimuuliza mahali umempa nani anasemaje?
Ana chochote, anasema sijampa mtu yote. Sasa kakuozesha nani huyo mkeo? Ni wanafanya ufedhuli mkubwa.
Kwa majini wanasema huyu mke wangu.
Eti ndio maana unakuta wa majini wanawaingilia wanawake.
Kwa hiyo yule anakuwa mke wake.
Anajifanya yeye kashamuoa kabisa. Na wewe sasa yule mkeo kama anakuwa mkeo wewe, ndoa hiyo mnavunja, mnagombana kwa sababu si yule anakuonea wivu. Kwa hiyo utakuta anaweza kukudhuru yeye mpaka sometime uume wako unakufa, huna ladha tena, usikii, mkeo umpendi na yeye akupende, mwisho wa siku mnatoa talaka, ndoa inafanyaje? Inavunjika moja kwa moja. Wa majini mashetani wanasababisha hilo jambo kubwa sana. Lakini mashetani wengine wanasababisha kuwaingilia hata wanaume kwa njia ya nyuma.
Okay. Mashetani
Wanakuja hapa wanaume, bwana mimi naingiliwa sana, naingiliwa sana na jini.
na jini.
Mwingine mwanamke anaingiliwa mpaka njia ya nyuma na shetani. Wapo mimi nao wengi sana ambao unakuja hapa mnampandisha yule, awe shetani, kwa nini unafanya vitendo vichafu hivi hivi? Mnakabiliana kweli kweli mpaka anatoka.
Kwa hiyo ni shetani mbaya ambaye anafanya vitendo hivi.
Mbaya, anafanya vitendo vibaya.
Kama ni wasi ni wasi kweli.
Kama vile wanaume leo wanaofanya kaumu Luti. Si wapo wanaume nao wanafanya vitendo vichafu vya kuingilia wanaume wenzi wao. Ndio sawa sawa na mashetani wabaya.
Okay. Kwa hao wakija kwako unawafanyia vizuri.
Unawafanyia tiba. Na tiba ya kwanza kabisa ya shetani iliyokuwa bora sio kumuunguza, kuzungumza naye. Kama vile mwanadamu mwenzio unavyozungumza naye. Bwana wewe mbona umefanya hivi, kitu gani umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Umenielewa? Kuzungumza naye ndio tiba ya kwanza. Kwa hiyo inafika mara unazungumza na mwisho anakubali kabisa, bwana mimi nimefanya kosa, naomba nisamehewe niondoke.
Oh. Oh. Kwa hiyo Anaweza kaondoka tu kwa kuzungumza
Kwa kuzungumza, mimi natumia sana kuzungumza nao sana mashetani, kuzungumza nao sana.
na anajua kabisa elimu yako.
Anajua kabisa bwana Shesha, tunazungumza kabisa hivi hivi bwana hivi, basi namwambia unachokifanya sio kitu sawa, hivi hivi hivi.
Anakujua.
Mwisho wa siku anaaga anaondoka zake.
Anaondoka. Akiondoka anaweza kurudi.
Sasa akiwa mshenzi ndo anarudi, lakini kama kaondoka kwa kumwogopa Mungu harudi tena. Na akirudi mnamuomba Mungu, kuna dawa zake za kumfanya yule jini kumuua moja kwa moja kama analeta ujeuri.
Okay. Sawa. Kwa hiyo utofauti wa mashetani ndio upo hivyo, wa majini. Kuna majini wema na majini, na hao majini wema wanaenda kwa binadamu.
Na majini wabaya hawezi kuingia, ni marufuku jini kupanda kwenye kichwa cha mwanadamu, marufuku.
Na huyu jini mwema anaweza yani anaweza utamjuaje kama huyu ni jini mwema?
Mjini mwema huwezi kumjua wewe, kwa sababu jini mwema wanakuwa wanafanya maisha yao na ulimwengu wao wa kijini.
Oh.
Sisi tunawajua majini wachafu wanaopanda katika vichwa vya watu, wao ndo tunaita wachafu. Sasa hao ndo tunabia tunakabiliana nao, lakini jini mwema naye yupo katika ulimwengu wao wa kijini, wanafanya ibada. So unasikia kuna ulimwengu wa kijini na wao wana makazi yao, wanafanya ibada, wana viongozi wao wanafanya ibada.
Wanafanya ibada. Ndio.
Kwa hiyo na wao wapo waasi, wale waasi ndo wanakuja huku kutuku kwa binadamu kufanya uasi.
Kwa binadamu. Tunasikiaga mara nyingi wanasema kwamba majini mara nyingi wakimpenda binadamu, anaweza kampenda binadamu akampelekea utajiri. Wanamiliki dhahabu. Tunasoma kwenye vitabu tofauti tofauti, wanasema majini asilimia kubwa wanamiliki dhahabu, lakini wakimpenda mwanaume au wakimpenda mwanamke wanamletea utajiri, lakini kwa masharti. Huyo anakuwa ni jini mwema au ni jini mwasi?
Majini hawa bwana, kama unavyoona wanadamu tulivyo na majini ndio walivyo. Wapo matajiri, wapo maskini. Sio kila jini anaweza kukuletea dhahabu, anaipata wapi? Na kule kule inamilikiwa na wengine matajiri kushinda yeye, kama unavyoona katika dunia.
Na wengine matajiri.
Kwa hiyo wapo ambao kule matajiri na wapo maskini. Sasa inategemea aliyekuja kwako ni yupi sasa.
Oh, inategemea.
Kama kaja tajiri anaweza akakupa hivyo vitu ukafanyaje hivi. Kama kuna wanawake wengine wanafuatwa nao mashetani wachafu, lakini wanakuwa matajiri.
Wanakuwa matajiri.
Unakuta mambo yake yanafanyaje? Yananyoka, lakini kwa sababu yule aliyempata ni kule wenyewe kule ana uwezo. Sio kila jini ni tajiri tu. Ulimwengu huo kama ulimwengu wa kibinadamu ulivyo, wapo maskini wanaombaomba, wapo matajiri, wapo wenye uwezo, wasipokuwa na uwezo. Kwa hiyo sasa imejengeka kwa watu kwamba kila jini ana uwezo kwenda kutafuta dhahabu. Hizo dhahabu wenyewe zina vitalo vya majini, kwamba jini huyu kitalo chake hiki, kitalo chake, kama unavyoona duniani. Na ulimwengu ndio vinamilikiwa na ulimwengu ndio uko hivyo hivyo.
Bwana, tutakuja tena tupige story kuhusiana na hili sakata la majini, tupate elimu zaidi, kwa sababu watu wanachanganyikiwa sana wakisikia majini, wengine hatuwaelewi vizuri. Binafsi mimi nakuwaga sielewi vizuri kuhusiana na somo zima la majini.
Hapana, majini yamegawanyika. Majini kwenye Uislamu ni viumbe kama mimi na wewe, walioumbwa kwa sababu ya kufanya ibada.
Okay.
Yaani hawakuumbwa duniani kuja kufanya maasi, wameumbwa waje kufanya ibada, ila jina lao tu linaonekana baya, kuitwa jini linaonekana kitu kibaya. Ukisikia jini jini, wewe unawaza kitu kibaya sana. Hapana, jini sio mbaya, jini ni kiumbe aliyeumbwa kwa ajili ya kufanya nini? Ibada. Na ndio maana wao Wakristo wanasema asili ya jini alikuwa ni nani? Mwema, malaika akaasi. Kwa hiyo kumbe ukimchukulia jini kwa mujibu wa Kristo asili yake ni mwema. Sasa wanasemaje wabaya?
Okay.
Sio.
Na yeye jini ni wa pili kuliko kuumbwa kabla ya binadamu.
Jini aliumbwa mwanzo kabla ya mwanadamu. Mwanadamu ndio kiumbe cha mwisho kuumbwa duniani.
Mwanadamu.
Kwa hiyo majini walikaa katika ardhi kufanya ibada hii.
Okay, wakashindwa.
Walikaa sana. Wakafanya maasi, Mungu akaja kuwaangamiza.
Oh.
Wakabaki wachache sana ambao ndio sasa wapo unavyowaona, na wao wanatakiwa wafanye ibada, lakini wao wana ulimwengu wao na sisi tuna ulimwengu wetu wa kufanya ibada. Ila wakitoka kule wanakuja wanaasi, ndio wanakuja kufanya fujo huko katika ulimwengu wetu.
Kwa hiyo kule wanakimbia kwao.
Wanakimbia.